Unapoongea, unapotenda, unapopanga, watu waone kabisa hakuna maslahi yoyote unayoyatafuta isipokuwa ni maslahi ya taifa lako. Unapopambana watu wajua unapambana kwa ajili ya nchi yako. Unaposema watu wanajua unasema kwa ajili ya nchi yako. Unapoamua watu wanajua maamuzi haya si kwa maslahi ya mtu yoyote isipokuwa ni kwa maslahi ya nchi yako. Huo ndio uzalendo. Uzalendo ni kukerwa na mtu yoyote ambaye anacheza na maslahi ya nchi yako. Uzalendo ni kukerwa na mtu yoyote ambaye anavunja heshima ya nchi yako. Uzalendo ni kukerwa kuona heshima ya taifa lako inavunjwa kwa sababu ya heshima ya mataifa mengine. Uzalendo ni kukerwa na yoyote ambaye anavunja umoja wa raia wenzake. Huu ndio uzalendo. Hapa katikati nchi yetu imekuwa na mambo mengi duniani. Kuna watu wamejipambanua wazi kabisa. Wao wako tayari kuwasifu viongozi wa ulimwengu mzima, kuwapongeza viongozi wa ulimwengu mzima, lakini kamwe hawawezi kuwapongeza wala kuwasifu kwa chochote viongozi wa nchi yao. Kuna watu wamejipambanua wazi, hawaoni jema linalofanywa ndani ya taifa lao, hawaoni jema linalofanywa na serikali yao, lakini asubuhi, mchana na jioni wako tayari kupongeza kazi zinazofanywa na mataifa ya wenzao. Hapo ndipo tulipofika kama taifa. Tumefikia sehemu ambayo watu wanaona fahari kuwachafua na kuwavunjia heshima viongozi wao ili kuwafurahisha makaburu na wakoloni. Kwao wanaona ni jambo la kawaida. Hapo ndipo taifa lilipofika. Vijana wa Chama cha Mapinduzi, chama chetu kimeaminiwa kuongoza dola ya nchi hii, na sisi ndio vijana tunaotokana na chama dola. Hakuna kijana huko anayejua thamani ya uhuru wa nchi hii zaidi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ni chama hiki na vijana wa chama hiki ndio waliosema ukoloni sasa basi, na ukoloni ukaondoka. Ni chama hiki na ni vijana wa chama hiki waliosema tunaunganisha udugu baina ya Zanzibar na Tanganyika, muungano upatikane, na kweli ukatendeka. Ni vijana na chama hiki waliosema tunataka nchi hii iongozwe kwa vyama vingi, na kweli vyama vingi vikaingia. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunajua wapi chama chetu kimeitoa nchi hii, tunajua ni wapi chama chetu kimefikisha nchi hii, na tunajua ni wapi chama chetu kinaipeleka nchi hii. Sisi kwa gharama yoyote ni lazima tujitokeze kwa kauli na matendo kulinda heshima ya taifa na kulinda heshima ya viongozi wa taifa. Leo kila mmoja akitaka kuonekana anasema vizuri, mfano wake ni Nyerere. Nyerere ndio muasisi wa chama hiki, ndio muasisi wa taifa hili, ndiye aliyejenga misingi ya chama hiki, ndiye aliyeweka misingi ambayo sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaitumia kuhudumia vijana wengine. Nyerere wetu wa sasa ni nani kama sio sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi? Waliotutangulia kabla yetu waliacha mali, wakaacha mishahara, wakaacha kila kitu kwa ajili ya kupigania nchi hii. Wewe kijana wa CCM umeacha nini kwa ajili ya nchi? Leo serikali ambayo inatenga bajeti ya mabilioni ya fedha kwa ajili ya maendeleo ya watu, watu wanaikejeli, vijana mnakaa kimya. Serikali ambayo inatuhakikishia dawa, kina mama wangapi walikuwa wanakufa kusubiri dawa hospitali? Watoto wangapi walikufa kukosa dawa hospitali? Watu wangapi walipoteza matumaini ya kwenda hospitali kwa sababu huduma hazikuwepo hospitalini? Leo tuna dawa kila kona, tuna madaktari kila kona, tuna huduma kila kona. Anatokea mwendawazimu mmoja anasema hakuna kilichotendeka, na vijana wa CCM mnakaa kimya.
Mwenyekiti sema.
Leo nataka Matumaini haya yaliyorudishwa tutayalinda. Faraja hii iliyorudishwa tutailinda. Leo ninyi mashuhuda, nendeni katika historia ya nyuma muone namna watu waliokuwa wakinywa maji kwenye malango, wakichangia maji na ng'ombe kwenye madimbwi. Leo miradi mikubwa ya maji inajengwa ili watu wasinywe maji ya malango, wasichangie maji na ng'ombe. Unasema hakuna kilichofanyika? Au mpaka tumuoe mkeo ndio ujue kwamba mambo yanafanyika? Vijana oye! Vijana moto! Unajua kuna watu wanaweza wakawa hawaamini kama huu mtaa una vijana mpaka watoto wao wapewe nyumba ndio wanajua kuna vijana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.